Bana, unafahamu sasa hivi Jua Kali inafanya poa sana na kuna baadhi ya mastaa wa kiume ambao wanaibeba Jua Kali mpaka kufika hapo. And of course leo nakuletea listi ya mastaa wa kiume ambao wanafanya poa kinoma noma kwenye tamthilia ya Jua Kali, na watu wengi wanasema kwamba hao ndo mastaa ambao wanaibeba Jua Kali mpaka inatazamwa na watu wengi na kuwa tamthilia ambayo inapendwa kinoma noma hapa Bongo. Miongoni mwa hao mastaa wa kiume ambao wanatajwa kuibeba Jua Kali ni huyu Issa Rito. And of course ni moja kati ya washikaji ambao igiza poa sana kusema ukweli, yani mchizi kuna namna anacheza character fulani hivi kali kinoma noma. Unafahamu since ameanza kucheza na Maria, yani yule Mimi Mars alikuwa kama ni mpenzi wake, lakini baadaye wakaja kutengana mpaka akaja kuitiwa mwizi. Yani ni character fulani hivi ambazo alikuwa anazicheza vizuri kabisa, na sasa hivi ukizungumzia moja kati ya main character ambaye anafuatiliwa na watu wengi wanaitazama Jua Kali kwa sababu yake ni huyu jamaa Issa Rito, na sasa hivi bwana yupo kwenye mahusiano na Femi, and of course Femi sasa hivi anaugua kansa kwenye Jua Kali kule, na mchizi amenyoa mpaka kipara kwa ajili ya kumsupport Femi. So napenda upole wake na namna ambavyo anaigiza mule ndani. Sasa I don't know upole ambao anao Luka ni upole ambao anao kweli au ule upole ni kwa ajili ya kuigiza tu, lakini Luka bwana mchizi anaigiza vizuri sana, yani sana sana sana, na mule ndani amechukua kijiji chake. Yani watu wengi wanaipenda Jua Kali na kuifuatilia kwa sababu ya Luka, anafanya poa sana na kuna namna ameteka hisia za watu wengi sana kwenye ile tamthilia ya Jua Kali. So Luka ameingia kwenye hii list na tumeanza kumtazama hapo, ambaye anafanya poa kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Zakayo, tunamfahamu kama Idris Mohamed, lakini kwenye tamthilia ya Jua Kali tunamuita Zakayo. Sasa huyu bwana ni upcoming, ni mwigizaji ambaye anakuja na jina lake limeanza kusikika sana kwenye tasnia ya movie kutokana na tamthilia ya Jua Kali. Karakta yake ambayo anaicheza ni karakta fulani hivi ngumu ya kuigiza ukilema, yani sio kila mwigizaji anaweza kuigiza hiyo karakta na akaipatia, lakini mshikaji wetu Idris Mohamed anaifanya vizuri sana hiyo character, na napenda ambavyo anacheza mule ndani, yani userious ni mwingi sana. Na kama huifahamu hiyo sini ambayo anaicheza Zakayo ni hii hapa, ambayo ni sini fulani hivi inamuonesha character of course, ambayo inamuonesha akiwa kwenye hali ya ulemavu. So sio kitu rahisi sana kucheza character kama hiyo hapo na ukaipatia, lakini mshikaji wetu anafanya vizuri sana, na ndio maana anatajwa kama ni moja kati ya mastaa wa kiume ambao wanafanya au wapo kwenye Jua Kali na wanaifanya Jua Kali iende juu, itazamwe sana kwa sababu movie kali inaendana na waigizaji wakali. So mshikaji wetu Zakayo anafanya poa sana kwenye tamthilia ya Jua Kali, na ukizungumzia moja kati ya watu ambao wanatazamwa na kuzingatiwa kinoma noma, huwezi acha kumtaja huyu Zakayo, kipenzi cha watu wengi kwenye Bongo Movie. Anapendwa kinoma noma huyu jamaa. I don't know ni kitu gani ambacho amewapa watu wengi mpaka wanamwaminia hivyo, lakini ukizungumzia moja kati ya watu ambao wanaiwakilisha vyema kabisa Jua Kali, huwezi acha kumtaja Zakayo au unaweza kumuita Idrisa Mohamed ambaye anafanya poa kinoma noma. So tumemtazama Zakayo au unaweza kumuita Idris Mohamed, and of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata kwenye tamthilia ya Jua Kali. Star wa kiume ambaye anaibeba hapa tunaenda kumtazama Quick Rocka au unaweza ukamwita Frank. Tunamfahamu kama Frank kwenye tamthilia ya Jua Kali, ni dada yake na Gold Liver, yule bidada ambaye anatakiwa ni brother yake of course, ambaye alitakiwa kufunga ndoa na Diba, lakini mambo yameenda tofauti. Sasa unapomzungumzia Frank, kile kipindi ambacho of course Issa Rito au unaweza kumuita Luka alivyokuwa anagombania mke na Mimi Mars, kipindi ndio kipindi ambacho jina lake lilifanya vizuri sana, ndio kipindi ambacho watu wengi walianza kumfuatilia na watu wakasema kwamba anaibeba Jua Kali. So mshikaji wetu anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Kali. And of course ukiangalia uhusika wake mule ndani, kuna time anakuwa mpole sana, lakini kuna time anakuwa na mambo mengi, kuna time anapendwa na watu wengi na kuna time anachukiwa pia, lakini mashabiki wake naamini ni wengi sana ambao wanamfuatilia na ambao wanapenda kazi yake. Lakini pia mimi napenda namna ambavyo mchizi anaigiza vizuri sana na userious wake ni mkubwa sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. So ukimzungumzia Frankie unazungumzia miongoni mwa mastaa ambao wanaibeba na wanaiwakilisha sana tamthilia ya Jua Kali. Yani yeye akikaa mule ndani lazima utaenjoy namna ambavyo anaigiza, namna ambavyo ana cooperate na watu wengine, ndio kitu ambacho kinanifurahisha sana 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 kutoka kwa Frankie. So Frankie ameingia kwenye hii list, unaweza kumuita Quick Rocka, lakini kwenye Jua Kali tunamfahamu zaidi kama Frankie. Ni moja kati ya star ambaye anaiwakilisha vyema kabisa Jua Kali, na kwa stori za wananzengo wanavyosema na wanavyozungumza, wanasema kwamba Frankie anaibeba Jua Kali. So mimi ni nani nipinge? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama pia Eliudi pia ameingia kwenye list yetu. And of course tunafahamu Eliudi ni mchizi fulani hivi ambaye anapenda vitu vya vichekesho na vitu kama hivyo. Sasa hivi moja kati ya kitu ambacho amekileta kwenye tamthilia ya Jua Kali ni unyakyusa fulani hivi ambao unapendwa na watu wengi sana. Yaani nimeona watu wanaenjoy namna ambavyo Eliudi anaigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali. Lakini pia ukizungumzia Umwaisa, mshikaji wetu Eliudi kaleta Umwaisa sana mule ndani. And of course mimi pia kwa muda mrefu sana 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 nimekuwa nikimfuatilia huyu jamaa since ameingia kwenye tamthilia ya Jua Kali, na kuna kitu ambacho ameenda kukiongeza na kuna mashabiki pia ambao ameenda nao kule. Unafahamu Eliudi na mashabiki wengi sana ambao wanamuelewa kutokana na hizo clip zake za vichekesho na comedy yake ambayo anaifanya. So kwenye Jua Kali pia ameenda kuiongeza comedy na umwaisa fulani hivi, na ndio maana Jua Kali inazidi kufanya poa na inafuatiliwa sana. So tumemtazama Eliudi ambaye yeye pia anasemwa na anataji sana kuibeba Jua Kali. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Gaba Zigamba pia ameingia kwenye list yetu, na yeye ni miongoni mwa mastaa ambao wanatajwa sana kuibeba tamthilia ya Jua Kali. And of course sasa hivi anatumia jina la Diba kwenye tamthilia ya Jua Kali. So Diba bwana, sasa hivi ndio story ya Jua Kali, anatajwa sana kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea, ndoa yake imebuma, mambo ni mengi sana ni kwenye tamthilia ya Jua Kali sasa hivi. And of course ukimzungumzia Diba unaizungumzia icon ya Jua Kali kwa sababu anatazamwa sana sasa hivi na mahusiano yake ambayo yamezingua. So hao ni mastaa wa kiume ambao wanatajwa kuibeba zaidi Jua Kali sasa hivi. And of course watu wengi wanaitazama Jua Kali kwa sababu ya hao mastaa, na mastaa wa kike pia wanafanya poa kwenye Jua Kali, na hawa ndio wanaongeza chachu zaidi. Comment yako ni nini kuhusiana na hao mastaa ambao tumewatazama hapa? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Make sure subscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.